Hii ni Uhondo TV na hapa nipo kwa ajili ya kupatia update na taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Wakati huu ninayo taarifa kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambapo kama ambavyo ninayo taarifa hii. Kabla ya kukupatia taarifa hiyo, nikukumbushe tu kuwa miongoni mwa watu ambao wapo karibu nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza kulike na kucomment taarifa mbalimbali kupitia hapa hapa Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Chazi. Tutazame taarifa hii kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, kama ambavyo inaeleza kuhusiana na tuhuma za wizi wa mabati halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Taarifa hii inaeleza kuwa itakumbukwa hivi karibuni iliripotiwa tukio la upotevu wa mabati katika halmashauri wilaya ya Kilosa. Tuhuma hizo zilimhusisha Bwana Asajile Lucas Mwambambale ambaye hapo awali alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kabla ya kuhamishiwa halmashauri wilaya ya Gairo. Tarehe 9 mwezi wa 9 2021, ofisi ya Rais TAMISEMI ilipokea taarifa ya maandishi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro ikibainisha kuwa kuna upotevu wa mabati 1172 uliotokea tarehe 17 Agosti 2021 kwenye bohari ya halmashauri wilaya ya Kilosa. Aidha, taarifa hiyo imeweka wazi kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefanikisha kupatikana kwa mabati hayo na yameshapelekwa kwenye maeneo husika na ujenzi wa darasa unaendelea. Halikadhalika, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro alishamwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wanne walio chini yake waliohusika na upotevu huo. Kufuatia taarifa hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo Bwana Asajile Lucas Mwambambale ili kwenda kujibu tuhuma zinazomkabili katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, na pia amemwagiza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kupeleka timu huru ya kuchunguza kwa kina swala la aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Aidha, Mheshimiwa Ummy amewakumbusha watumishi wote wa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kufanya kazi kwa weledi, kuwa waadilifu na makini katika utendaji kazi wao wa kila siku. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya Rais TAMISEMI. Asante kwa kuendelea kwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri.